Tarehe 9 mwezi wa 11 kupitia page ya Instagram ya Wasafi FM waliweka kipande cha video ambacho kinabeba ile segment itao cha kijani katika show ya The Switch, ambapo huwa wanaongea masuala mbalimbali. Sasa kaka yake na Diamond Platnumz Ricardo Momo, ambaye ni mtangazaji wa kituo hicho pia, ndiye alikuwa anatoa cha kijani. So akakaribishwa na watangazaji kwamba ana historia ya jinsi ambavyo Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz walivyokutana. Na haya ndio alikuwa maelezo ya Ricardo Momo kuelezea namna ambavyo kutano ya mapenzi la Zari na Diamond lilivyoanza.
Tuko na Ricardo Momo kwenye line na inabidi atuchane vile ambavyo penzi la Diamond na Zari lilivyoanza.
Oh yeah. Nakumbuka Diamond alifanya nyimbo na Waje ule Mnigeria, nyimbo inaitwa Coco Baby. Sasa siku hiyo wanakwenda kushoot video South Africa. Afu wakati huo Diamond sasa huku tayari ashatoka kugombana na Bi Wema Sepetu. Tuna bwana, sasa mimi ni kwa miongoni mwa mtu ambaye tunakwenda kulala out kula kwa Sepetu. Mimi nalala chumba cha uani, chumba cha corridor, mwenzangu anaji huduma ya mwaya. Kwa sasa ikafika pindi nikashangaa mbona ghafla tu wendi kwa Sepetu? Una nini? Sasa niko hapa kuna jambo. Alafu na ndugu yangu nikimwona mwenyewe huwa anajua ana stress za kimahaba. Siku nitakayemwona ana 11 hapa kwenye paji la uso, anakuwa akiwa na jaziba na 11 fulani hivi mistari miwili ile. Najua huu tayari hapa goma lishakuwa la moto. Basi bwana, ghafla watu hatuendi. Naona kimya. Hatuendi kula. Wakati huo Sepetu kana kaa pale makumbusho, kuna baba anaitwa Akachube, naam Akachube, Akachube. Mbona twende Akachube? Kumbe goma tayari lishakuwa gumu. Basi wiki ya kwanza, wiki ya pili ndio kwenda kushoot video sasa South Africa na Waje Coco Baby. Ndio kufika mpaka kule sasa siku ambayo anayerudi sasa bwana Diamond. Kwanza kabla siku hiyo kwanza Zari ishai kumtext Diamond. Nakumbuka tulikuwa tupo kwenye ubalozi wa Uingereza. Alimtext, hello, naitwa Zari na mimi na program yangu ya kushoot video, naomba tuzungumze. Diamond akamtupa kwa salamu, ongea na management yangu, akampa namba ya Salam Mendes. Sasa hiyo ilikuwa mara ya pili sasa Diamond anatoka South Africa anarudi nyumbani Tanzania. Ndio Ahmad kwenye ndege, Diamond anaingia tunakutana na Zari. Pam pam. Kama movie hiyo. Unajua mtu ukiwa mwanaume tena rijaru lazima kidogo simke mwili kwa mtu mzuri.
Kama ambavyo unamsikia Ricardo Momo anaonekana kuijua vizuri sana historia hii, na kama alivyosema ni kwamba alikuwa anaenda kulala pamoja na nduguye Wema Sepetu. Yeye analala chumba cha uani, alafu Diamond na Wema wanakuwa kivyao. Ni historia ambayo imemwingia tofauti Zari the Boss Lady. Kumbuka hii ni story ambayo iliwekwa tarehe 9 mwezi wa 11. Siku nyingi sana zimepita, lakini jana ndipo Zari akaona na hakukaa kimya, aliamua kwenda katika hiyo hiyo post ya hapo Wasafi na kumchana Ricardo Momo. Ameandika, "Ricardo, next time get your facts right without chasing clout for likes and comments." Kwamba siku nyingine Ricardo, tafuta ukweli, weka mambo yako sawa bila kutafuta sifa. Clout chasing ni kama vile mtu anatafuta sifa, kutafuta kiki kwa ajili ya likes pamoja na comments. Don't trash my name for likes. Usichafue jina langu kwa ajili ya likes. When I texted him, it was for white party and I was going to pay him because I had money before I even met him. Anaongea kuhusiana na kauli ya Ricardo kuhusiana na Zari alivyomtumia ujumbe Diamond Platnumz. Anasema kwamba alipomtumia Diamond ujumbe ilikuwa ni kwa ajili ya ile party yake ile ya white party, na kwamba alikuwa anaenda kumlipa kwa sababu alikuwa na fedha kabla ya kukutana naye. So hapa anachomaanisha ni kwamba Zari alikuwa ana uhusiano na Ivan Semwanga, ama alikuwa mume wake, na Ivan alikuwa ni don, pesa nyingi, walikuwa vizuri, biashara zao zinaenda vizuri, yani alikuwa tayari yuko vizuri Zari the Boss Lady. And he said I talked to the manager but they were already booked that season. Sasa ni kweli hapa amekiri kwamba kama alivyosema Ricardo, Diamond akamtupia salamu kwamba ongea na meneja wangu. Na hapa sasa Zari anachokisema ni kwamba ni kweli aliongea na meneja wake, lakini walikuwa tayari wameshabukiwa kwa issue fulani katika huo msimu. Then I met him on the flight. We were sitting next to each other. Kisha sasa wakakutana kwenye ndege, wakawa wamekaa karibu. Na hii ni story ambayo Diamond na Zari wamewahi kuielezea kwamba wao waliwahi kukutana kwa mara ya kwanza kwenye ndege, walikuwa wanatoka South nadhani, then ndo stories zikaanza. Kama kawaida, we talked like any people on the same row, kwamba kama kawaida tuliongea kama watu wengine ambao wapo katika mstari mmoja wa ndege. We exchanged numbers and I didn't see him after the flight. Wakawa wamebadilishana namba na ndege ilipofika hawakuonana tena.
He kept texting me like every other minute how he wanted to meet till I finally met him. Kwa hiyo baada ya kuwa wame exchange number, kila mmoja akashika njia yake. Basi Diamond kwa sababu alikuwa na namba ya Zari, kwa mujibu wa Zari akawa anamtumia message Diamond mara kwa mara, unajua tena zile, yani tayari inaonekana Diamond alikuwa ashamzimia Zari. Tofauti sasa na maelezo ya Ricardo, ambayo maelezo ya Ricardo yanaonekana kama vile ni Zari ndiye ambaye alijipendekeza kwa Diamond, unaona, ndio maana akawa amekasirika, akawa amejibu hivi. Alafu anasema #cloutchaser SMH shaking my head. Kwa hiyo anamuelezea Ricardo Momo kama mtu anayetafuta kiki, anayetafuta sifa, unaona, ndio maana amemuita clout chaser. Alafu katika comment nyingine akaendelea kidogo, hata kama ni kulamba dash dash, kaandika neno ambalo sio zuri kulisema, ya bosi, have some respect for the same way I show respect to the whole family. Usinitafute, just don't try me. Kwa anamwambia kwamba kama ambavyo Zari anaiheshimu familia ya Diamond Platnumz, alitarajia Ricardo amheshimu vile vile, kwa sababu ya hiki ambacho alichokisema ni kama kimemchoresha, ni kama kinamuonesha Zari the Boss Lady kwamba alikuwa ni mwanamke cheap kiasi ambacho yeye ndio aliyejilengesha kwa Diamond Platnumz. Unaona, hiki ndicho ambacho kimemfanya akasirike na kuambia usinijaribu. Kwa hiyo Ricardo Momo amepewa warning, kapewa onyo na shemeji yake huyu kwamba asimtafute. Na hili jambo limetokea katika kipindi kibaya kikweli, kwa sababu inaonekana wazi kwamba ukaribu wa Diamond Platnumz na Zari ndio hivyo uko strong, lakini pia Zari na familia yake uko very strong. Kwa hiyo memba mmoja wa familia ameonekana, kwa namna Zari alivyotafsiri, ameonekana kumkosea heshima mama watoto wa Diamond Platnumz. So inakuwa issue hapa kwa sababu Diamond nadhani hataki kabisa sasa hivi kuwa na ugomvi na Zari kwa sababu ya namna ambavyo bond walioirudisha, wao jua jinsi ilivyokuwa, Zari alivyokuja hapa Dar es Salaam, treatment ambayo alipewa ilikuwa ni treatment kama ya first lady. Unaona, ulinzi aliyokuwa anapewa, magari aliyokuwa anapewa, ilikuwa ni kama tayari, yani kama vile Diamond na Zari wamerudiana, lakini walichokuwa wanakifanya wao anakielezeaga Zari ni co-parenting, kushirikiana kulea watoto wao. Lakini Ricardo Momo kwa namna ambavyo ilivyotafsiriwa kile alichokisema ni kwamba bado hamheshimu shemeji yake kama ambavyo yeye anaheshimu the whole family, kwa sababu unakumbuka namna ambavyo mama yake Diamond pamoja na mumewe Uncle Shamte, namna alivyokuwa anamtreat Zari, na hata siku wanamsindikiza kurudi South Africa, uliona jinsi ambavyo Mama Dangote alivyokuwa anakumbatiana na Zari. It's all love, yani wanapendana sana, unaona, na familia ya Diamond inamheshimu kweli Zari na Zari anaheshimu familia ya Diamond. Kwa hiyo hiki ambacho Ricardo amekisema kimetonesha kidogo huo uhusiano, na yeye Zari hakuamua kukaa kimya, na ndivyo ameamua kumchana Ricardo Momo. Ndio hivyo, kwa wale ambao walikuwa wafahamu ama wameiona tu hii, ni kwamba hii story iliwekwa tarehe 9 kwenye page ya Wasafi ya Instagram, lakini Zari yeye kaja kuiona jana, unaona, na hakutaka kukaa kimya, na ndio maana sasa hivi inasambaa huko kwenye Instagram. Bila shaka umeelewa, kwa wale ambao walikuwa hawaelewi namna ambavyo connections ilivyo kati ya hiki ambacho kimetokea. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.